Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary, anataka kujua wewe mwenyewe uko tayari kuzaliwa mara ya pili, uko tayari kuwa kiumbe kipya.
God of the founder, God of missionary, wants us to know that you are ready to be born again. You are ready to be a new creature.
Hii ndio kitu Mungu anaangalia.
That is what God is looking at, because Jesus came for that, to make us new creatures.
Maana Yesu alikuja kwa hiyo kufanywa kuwa kiumbe kipya. Haya, kama mna nyimbo fanyeni hivyo hivyo.
If you have a song, go ahead.
Namtafuta Yesu,
Namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unatanga.
oh, namtafuta Yesu,
Akae moyoni. Namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unatanga.
oh, namtafuta Yesu,
Akae moyoni. Namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unatanga.
oh, namtafuta Yesu,
Akae moyoni. Namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unatanga.
oh, Yesu Bwana,
Karibu ingie, moyo unatanga.
oh, Yesu Bwana,
Karibu ingie, moyo unatanga.
oh, Yesu Bwana,
Karibu ingie, moyo unatanga.
oh, namtafuta Yesu,
Akae moyoni. Namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unatanga.
oh, namtafuta Yesu.
Akae moyoni. Namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unatanga.
Naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba, Baba umetupenda, ndio umetukirimia Bwana baada hii. Tazama watu wako wamekusanyika na wamekubali kuzaliwa upya Bwana, wafanye viumbe vipya, wafanye viumbe vipya, wamekubali Bwana. Ujalie kila mmoja anayekujia, Mungu wa mwanzilishi, maana hivi sasa tunakuja mbele zako Mungu, katupe hiyo roho ya kufanywa upya. Mungu katujalie hiyo roho ya kufanywa upya Bwana, ukampe kila mmoja roho ya kuzaliwa upya Bwana, ili atoke katika mwenendo wa uovu maishani mwake. Bwana, jalia kila anayekuja kwako, kila aliyekusanyika, ukampe siku ya leo roho ya kufanywa upya, ukampe ukubali Bwana kule kufanywa upya, kuzaliwa mara ya pili, akaweze Bwana kukupendeza kwa kila alifanyalo Bwana, ili shetani anapomvamia, Mungu wa mwanzilishi, roho ile itakusaidia kuja kwako Bwana na kuwa kiumbe kipya, ili atoke katika ule uovu. Baba, asante kwa kuwa uenda kumjalia kila mmoja mchana wa leo roho ya kuzaliwa mara ya pili, roho ya kuzaliwa mara ya pili, roho ya kuzaliwa mara ya pili. Baba, ukajalie kila mmoja. Ndugu zangu wapendwa, hebu kwa kinywa chako mwenyewe kila mmoja akamlilie Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, amuumbie roho ya kuzaliwa mara ya pili, roho ya kufanya upya.
Beloved, by your mouth yourself, everyone to cry to God of missionary, God of founder mother, in his servant, to create in him the spirit to be born again, the spirit to be made anew.
Tuombe kwa jina la Bwana, tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Mulilie Mungu kwa nguvu zako zote,
Let's cry to God.
mulilie Mungu wa Mungu. Akujalie Bwana, akujalie Bwana, akujalie Bwana, akujalie Bwana, akujalie Bwana, niajalie Bwana roho ya kuzaliwa Bwana, roho ya kuzaliwa mara ya pili, roho ya kufanya upya Bwana. Niajalie Mungu wa huruma, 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 niajalie Bwana roho ya kuzaliwa upya Bwana, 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 roho ya kuzaliwa upya Bwana. Niajalie Bwana, niajalie Bwana wa Mungu, niajalie Kristo Bwana, Niajalie mwana wa Mungu, niajalie Kristo Bwana, niajalie mwana wa Mungu, niajalie Kristo Bwana, niajalie Kristo Bwana, niajalie mwana wa Mungu, niumbie roho ya Bwana ya kufanya upya Bwana, ya kufanya upya mwana wa Mungu, ya kufanya upya Kristo Bwana, ya kufanya upya mwana wa Mungu, ya kufanya upya Bwana Yesu, ya kufanya upya Bwana Yesu, ya kufanya upya mwana wa Mungu, ya kufanya upya Bwana Yesu, ya kufanya upya Bwana Yesu, ya kufanya upya mwana wa Mungu, ya kufanya upya mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Bwana niajalie Bwana, Bwana niajalie Bwana, Bwana niajalie Bwana, roho ya kufanya upya Bwana. Bwana niajalie Bwana, roho ya kufanya upya Bwana. Bwana niajalie Bwana Yesu, roho ya kufanya upya Bwana, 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 roho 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 yenye kupendeza Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Kristo Bwana, ninakushukuru Bwana Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Mungu, asante Bwana Yesu. Basi kwa sababu
So because
tumefika pale Bethlehem,
we come to Bethlehem,
nyota imetuongoza
the star has guided us.
hata imetufikisha pale mtoto yuko,
In fact, we've got where the sun is.
tumemsujudia.
We've worshipped him.
Kilichosalia kufungua hazina zetu
What is remaining now is to open up our gifts and giving the gifts, the frankincense and myrrh,
na kutoa zile tunu, mavumba na manemane, kumzawadi mwana, sadaka zetu na kila kitu, na zawadi ya mwana.
gifting the child, our sacrifices and everything, and the gift for the child.
Tunamzawadi mwana huyu, si mwana wa kawaida.
We gift him. This is not an ordinary child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mwana wa kawaida, amekuja atutoe kwa ile damu ya uasi, atufanye tufanane na Mungu, sura na mfano pia.
This is not an ordinary child. He has come to take us from the blood of rebellion and make us conform God, the face and the image bearer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wakaja mikononi mwao na zawadi.
That's why they came to the hands with a gift.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasi tumefika, nyota tumeona kweli imesimama pale mwana yuko,
We too have come. We've seen the star truly. It has stopped where the sun is.
tumesujudu.
We've worshipped him.
Kilichosalia baadaye ni kufungua hazina zetu, kutoa zawadi zetu na kumzawadi mwana.
What is remaining later is to open our treasures and giving our gifts and gifting the child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini naomba tukae kidogo.
But I ask you to sit down a little bit.
Karibu baba, karibu baba.
Welcome, Father. Welcome.
Shukuru sana
I'm so grateful.
Mungu wetu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi
Our God of the founder father and the founder mother,
kwa kutupenda upendo mkuu,
for loving us and great love
kwa kutupa neno.
and giving us a word.
la pekee asubuhi ya leo.
Special word this morning.
Na mimi nimepata ufahamu,
I've also got the know-how.
kumbe damu zangu ni damu za hatia
So my blood is the blood of rebellion
tangu Adam na Hawa.
from Adam and Eve.
Ndio Yesu alizaliwa ili nikikubali na ukitaka ndio asitakase damu.
That's why Jesus was born, that once I accept, when I will, that's when he'll cleanse my blood.
Kumbe wokovu ni kutaka, ni kukubali.
So salvation is accepting.
Kweli amezaliwa, lakini ni ukubali akuokoe na ile damu ya hatia.
Truly was born, but you accept to save you from the blood of rebellion.
Ndivyo mimi nimeelewa, sijui kama.
That's what I've understood.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa baba mwanzilishi.
So I thank God of our founder father.
Baba, Mungu akubariki sana.
May the Father God bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekuja asubuhi pale mzee,
He has come in the morning, our elder here.
anasema una neno lolote? Namwambia mimi sina
He says, do you have any word? I said, I don't have.
neno, unalo wewe, Roho vile atakuongoza.
You have the word, how the Spirit will guide you.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile Mungu atakavyokuongoza ndivyo utakavyonena.
How God will guide you, that is how you'll minister.
Na ninaamini kila mmoja amebarikiwa.
And I believe everyone has been blessed.
Amebarikiwa.
Has been blessed.
Amebarikiwa.
Has been blessed.
Wa kwanza ni mimi.
I, being the first one, I've known that Jesus was born truly, but for him to save you, he doesn't save him by force.
Nimefahamu ya kwamba Yesu alizaliwa kweli, lakini ili akuokoe, aokoe mtu kwa lazima, ni wewe ukubali kuokolewa.
You need to accept to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni kweli alisema atakaye na aje.
And it's very true. He said, whosoever will, let him come.
Kwa hivyo ikiwa nyota imetuongoza kweli mpaka tumefika kwa mwana, basi tumshukuruni, maana ametufikisha kwa mwana,
So if the star has guided us truly, till we've got to the child, now we thank him because he has got us to the Son,
kufikia ufahamu wa kweli yake.
attaining the know-how of his truth.
Ya nini tusifungue zawadi na manemane na ni Jumapili kweli, lakini changanya sadaka yako na manemane yako yote tutie kwa kikapu.
Why should we open up our gifts? It's a Sunday truly, but to mix your alms and everything put to the bag, the same bag.
Kikapu kimoja hicho hicho. Manemane ni Jumapili.
The frankincense, it's a Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mmebarikiwa?
Are you blessed?
Mimi nimesikia kubarikiwa sana asubuhi.
I feel so blessed.
Sijasikia fundisho kama hili.
I've never had such a teaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni furaha kubwa sana.
So it's great joy.
Roho wa Mungu anafanya kazi kuhesabiana bora, na ninaamini kote makanisani kuna uvivio wa Mungu wa Mungu.
The Spirit of God works, esteeming each other better. And I believe all over in churches, there's a revival of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu akawauliza, ni vipofu kweli wamemwendea?
That's why Jesus asked him. He's a blind man. They've gone to him truly.
Hata anaona hawaoni, lakini hajui wanataka nini.
He sees him blind, but he doesn't know what they want.
Akawauliza, mwataka niwafanyie nini?
He asked them, what do you want me to do for you?
Kwa hivyo kuokoka nako kama vile nilivyoelewa mimi, ni utake wewe mwenyewe, wataka akuokoe na nini?
So salvation too, as I have understood, it's you to want. What do you want him to save from?
Kukubali kuokolewa.
You accept to be saved.
Wakasema tunataka tupate kuona,
They said, we want to recover our sight.
uniokoe na dhambi hii, mimi ni mtu wa uchungu, mimi zinaa imenishinda, mimi ni mtu wa vita.
You save me from this sin. I am one of bitterness. I'm tired with lust. I'm one of battles.
Utake ukubali, kumbe ndio utaokoka.
You want. You accept. So that is when you'll be saved.
Asante Mungu wa mwanzo.
Thank you so much, God of the founder.
Asante Mungu wa mwanzo.
Thank you, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka kubwa sana mchana wa leo, baraka kubwa kwetu sana.
Very great blessing. Very great blessing to us.
Kwa hivyo ikiwa tumebarikiwa hivi, ya nini sisi tusimtunuku mwana na tumefika kwake Yesu Kristo Bwana wetu?
So, that way you are blessed. Why shouldn't we give the child? And we've got to him, Jesus Christ our Lord.
Na waomba tusimame, tusimame.
I ask you to stand up. We stand up.
Hivyo tumemaliza ibada yetu na tumemaliza mkutano wetu wa Christmas.
That we finished up our service. We've closed our crusade.
Tulianza sisi hapa tangu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
We started from the other Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Saa hii ni mwisho.
Now we've come to the end.
Kwa hivyo tunamsihi Pastor Mwakaoko atufungie ibada kwa maombi.
So we ask Pastor Makoko to close the service with a prayer.
Karibu.
Welcome.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary, kwa ajili ya mtumishi wako kupitia mzee wetu Bwana ametukumbusha hilo neno kuzaliwa upya. Asante Baba, Mungu wa missionary, Umetenda muujiza mkubwa sana kutukusanya mbele za mtumishi wako. Imeisha karibu miaka 3 hatukusanyiki mbele katika mji huu ambao wewe mwenyewe uliuanzisha kupitia missionary wako na mama mwanzilishi, lakini kuonyesha Baba umeturehemu kwa maombi ya thamani ya mtumishi wako Baba, umeturehemu tena umetukutanisha katika mji huu. Mungu wa missionary utukuzwe. Tuna hakika Mungu wa mwanzilishi ulianza kazi njema Baba, utaikamilisha. Tutakusanyika na kukusanyika. Sifa na utukufu na heshima vyote ni vya kwako. Asante Baba kwa maombi ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Uzidi Bwana kumtia nguvu na afya na hekima. Uzidi Bwana kumfinika na utukufu wako, na hasa family ya mwanzilishi Baba, zidi kuifinika na utukufu wako, maana kupitia familia hiyo Baba ndiyo sababu tuko hapa. Asante Baba hata kwa mzee wetu wa kanisa uliyemtumia Baba kukumbusha kanisa lako Mungu kuzaliwa upya. Asante Baba kwamba hakika Kristo Yesu alizaliwa atuokoe na dhambi zetu. Mungu wa mwanzilishi, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya kanisa lako Baba. Tukiomba Mungu wa mwanzilishi, finika familia ya mwanzilishi, finika mtumishi wako, kanisa lako lote Bwana, hapa ambapo ni chanzo cha makanisa yote, pafinike na utukufu wako kule Uganda, kule Tanzania na kule Kongo. Kwa maombi ya mtumishi wako Baba, finika kanisa lako Baba. Tunafumukana sahihi kila mmoja kule aendako, utufumue sote kwa amani. Kwa maombi ya mtumishi wako Baba, utufumue kwa amani. Ulinzi na usalama juu ya kanisa lako na juu ya mtumishi wako na juu ya familia ya mwanzilishi na juu ya kanisa lako na wahubiri Bwana, ukawafunike na utukufu wako. Mungu wa mwanzilishi, asante, unamsikia mtumishi wako. Tunaamini Bwana umetenda hayo yote na umetimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, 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 atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Piga makofi, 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 makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Vigelegele. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale Yesu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Baba, atawale Yesu. Atawale na nyumba yako na kazi zako, atawale, atawale, atawale Yesu.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Oh, maisha yako mpendwa, acha kuvunjika moyo, mpe Yesu atawale,
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
atawale, atawale. Piga makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Piga makofi, makofi, makofi.
Ni wewe Bwana nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe Bwana.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Hey. Oh, marafiki majirani wakatae, mimi sitoki hapa Baba.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Oh, ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Yesu wapi? Yesu wapi?
Juu, juu sana.
Yesu wapi? Yesu wapi?
Juu, juu sana.
Weka vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Tumwinue, oh, tumwinue, tumwinue. Twende, tumwinue, mwinue, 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 mwinue.
Yesu ni Bwana.
Tumwinue, tumwinue, tumwinue. Haya, twende, tumwinue, mwinue, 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 mwinue. Wapi makofi kwa Yesu? Haya, ya, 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 ya. Weka nduru kwa Yesu, nduru kwa Yesu. Haya, toa kitambaa chako Bwana. Toa kitambaa chako Bwana. Hey, kila mtu atoe kitambaa. Peperusha, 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 peperusha. Haya, twende, twende, twende. Ah, Bwana mwana amezaliwa Bwana. Kila mtu kuruka, ruka, ruka, twende, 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 twende. Ruka, ruka, twende, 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 twende. Twende. Ruka, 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 ruka. Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, bendera kwa nani? Peperusha bendera, bendera kwa nani? Pepe, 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 pepe. Weka vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya. 1, 2, 3, 4.